Ladies and gentlemen, hebu amkeni niwaambie kitu. Imagine watu wenye wameua Elizabeth Muthinji, imagine wao tu ndio walihusika na kifo ya Jeff wakiwa na akina DJ Fatxo. We aki kai, imagine unaua pasta aje sasa. Hebu niwaekee haka kanini ka screenshot kenye Muthiora alionyeshana, alafu tuendelee niwapee umbea 411. Watu wangu, sasa kwa hii kesi, hiyo ndio kitu yenye Muthiora alisema, hawa ni person of interest. Main suspect anaitwa Dishon Mirugi na yeye ni Kikuyu gospel artist. You can't imagine. A Kikuyu gospel artist. Yeye ndio main suspect kwa sababu Elizabeth, Pastor Elizabeth amekufia kwake, alafu akambeba tena akampeleka mochari badala ya aite polisi wampeleke. Ebu sasa niwaekee sasa. Unajua hawa ndio bado wahusika wenye waliua DJ Fatxo, DJ walikuwa kwa nini kwa hiyo kesi ya kina DJ Fatxo. Ebu muone, Jesus, tunaelekea wapi? Guys, I'm telling you a lot more is coming. There has been a spate of killings in the last days. Guys, you remember what I said about the tools the devil is using to scatter marriage as an institution? There are agents involved. Be very careful. Guys, Pastor Elizabeth Githinji, who was killed yesterday by Dishon Mirugi. Guys, Dishon Mirugi, who is also a pastor with a popular church ministry in Nairobi. This is a story of money and love. Guys, listen to this. Dishon drove his car the whole day with the woman's body in it. How now? Guys, the woman is believed to have committed suicide at pastor's residence. Ati alijinyonga kwa wardrobe. Okay? How now? How? Guys, I want to tell you something, eh? Listen to this and listen very careful. It is said, according to the news reaching me, Dishon separated from Elizabeth and started seeing Esther Wagura, ambaye ni CEO wa Lesenti Developers. Yaani wanauza manyumba, wanauza mashamba and guys, Esther Wagura, she is very rich. That woman is very rich, guys. Endeni kwa page ya Muthiora, muone chenye Muthiora ameandika hapo. Guys, so ndio maana mnasikia nikisema hii story, it's all about love and money. So Esther and Elizabeth were not seeing each other eye to eye. Don't forget Dishon is connected to Jeff Mwanthi's death, guys. This is news reaching our desk. So guys, listen to this. DJ Fatxo was the brand ambassador for Lesenti Developers. Brand ambassador. Are we together? Okay. These killers will be unearthed one by one. I'm telling you the truth. Stay tuned. Haya. Subscribe kama huja subscribe. Haya. So, listen to this. Huyu mwanaume wa Kilemba, Mukurino, Daniel Kaburi is a well-known gospel musician. I know you guys munamjua nyinyi wote. And he is a person of interest in this murder case who was being used by Dishon. Imagine, prior to Elizabeth's death, Jesus, Daniel Kaburi had a confrontation with her to an extent of nearly slapping her. Hata ni kama kuna slap iliingia, guys. Guys, can you guess what I want to say? Eh? Listen, the agents of hell Are roaming in these streets asking for blood. Yaani damu, wako kila mahali wakitaka damu. This is a clear testament that the church has not been left behind. Washirika wote, congregation wanaitangwa hivyo. Listen, pastors and ministers during the day, but agents of hell during the night. Okay? Na do you remember Bishop Harrison Ng'ang'a? Go and watch all his YouTube videos and TikTok videos. That man, he prophesied earlier this year, and it has come to pass. These are last days, guys. There is no fear of God anymore. Ministers will come in all manner of clothing and teachings, but remember what the word says. Munakumbuka Bible inasemanga nini? Not all say Lord, Lord will see his kingdom at the end of the day. Sio wote, sio wote wamwitao Bwana Bwana, sio wote wataingia paradiso, sio wote, sio wote wamwitao Bwana Bwana, na sio wote wataingia paradiso. Aya, na kuna ingine tunaimbanga, ai, hiyo ni ya Kikamba, najua hamtaelewa. May the good Lord help and protect us. Au watu wote. Imagine Pastor Elizabeth ameuliwa na huyu jamaa Daniel Kaburi, Esther Wagura wa Lesenti Developers. Alafu Dishon ameuliwa na watu watatu, na ameuliwa kwa sababu ya love triangle, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mwanamke. Na guys, I want to tell you something. Don't stay in a toxic relationship. Run. Run. When you see you are in a toxic marriage, kindly save your marriage, run from that marriage. Please, I urge you. Please, please. Naomba tu Wakenya mnisikize. Maybe naweza kuwa mimi ni mdogo, lakini guys, kuna maneno zangu zenye zinaweza wasaidia. Wickedness at high level, guys. Dishon wanaua Elizabeth, alafu anamweka anateseka na mwili ikiwa kwa gari. Yaani umebeba maiti, umeua maiti, alafu unazunguka na maiti kila mahali ni kama wewe ni gari ya polisi. Nonsense, stupid, bullshit. May God have mercy upon us. May God have mercy upon our lives. Oh Jesus. Guys, let me know what you think about these incidents at the comment section. Why are these people not arrested? Watawamaliza wote. Guys, kama uko Kenya, mimi sijui nitakwambia nini. Ni nyakati za mwisho. Jamani, tumwombe Mungu. Tumuite Mungu. Tumuite Mungu atusaidie. Mimi najua ukiwa na Mungu, ukiita Mungu, hata Biblia inasema when you call I will answer. Biblia ndio inatuambia hivyo. Ukibisha mlango, it is in Matthew 7:7. When you knock, I will open for you. When you ask for anything, I will give it to you. It is written in Mark 24. Whatever you shall ask in prayer, I shall give you and it will be yours. Ni bora ukuwe na faith. Kuwa na amani. Faith without action is dead. Guys, mimi nimeona Mungu amenipigania. Nilipokuwa kule Saudi Arabia, yale nilipitia for the first month. Aki mimi singerudi Kenya nikiwa hai, lakini Mungu alinipigania. Hata Mungu, kama Mungu anaweza ongea, awaambie vile mimi najua kuna Mungu, guys. There is God, and I want to tell you something. Our God is never blind. Our God is everywhere. Our God is watching everything that is happening. Our God is waiting for us just to call her, to call him, sorry, to call him.
Kila mtu atafute uso wa Mungu. Natafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri utaongezewa kama ugali sosa. Tafuta vitu zote, eh? First seek the kingdom of God, guys. Hizi vitu zote, pesa zote tutaziacha humu humu. Manyumba yote mazuri ambayo tumeyapata kwenye njia za giza tutayaacha hapa hapa chini ya jua. Huko huko juu mbinguni tutaenda kuchomeka, ha? Wenye wanajua wako wanafanya vitu zingine kwa giza, in the darkness, the time is coming for you. Guys, I'm telling you, you will regret till the rest of your life. Eh? You better seek the kingdom of God first. Other things will follow. Because what I know is, if God is for us, who can be against us? Aki naeza, sijui kama Mungu anaweza tu kuja awaambie vile amenipigania. Mimi kama sio Mungu, sijui ningekuwa wapi. Mungu mwenyewe ndio anajua hesabu ya nywele yako. Hata mamako mwenye alikuzaa ajui hesabu ya nywele yako. Ajui. Tafuteni Mungu kwanza. Haya maneno mengine wachaneni nayo. Na mambo ya marafiki muachane nayo. Munaona vile kumeenda. Mambo ya relationship nimewaambia run. Kama unaona you are in a toxic relationship, run for your safety. Save your life, save your children's. Okay? Unaona kama hiyo video ingine ya Brenda nimewaekea vile aliuliwa na huyo DJ bado, DJ whatever, vile walikuwa in a disagreement kidogo kidogo, majirani wakasikia amerushwa, eh? Niambie kama majirani wangeenda wabishe, si angemrusha, si ndio? Kwa hivyo guys, And kitu ingine, muache kukimbililia hawa watu wenye wako na pesa, ati kwa sababu unataka kupiga picha na celeb, unataka kufanya nini na celeb, haujui hiyo gari amenunua na nini.